Ili tukio ni tukio la kwa siku za karibu, ni tukio la pili, ila huko nyuma kama miaka 10 napo lilitokea mdogo wangu mtoto wa baba mkubwa na akajinyonga kwa njia hii ya poti. Ehe, hii ya juzi kwa mwezi wa kwanza naona sasa anafunga mwezi huyo mtoto, naye alikuwa ni mtoto wa miaka 12, mtoto wa dadangu, naye akajinyonga kwa njia hii. Kweli swala linatuchanganya kichwa mpaka saa hizi. Huyo mtoto alikuwa amepita paka nyumbani kwao, akachukua jiwe ile mbonde ule paka. Bahati mbaya jiwe likaenda kuangukia kwa mtoto wa jirani, kama amempasua kidogo kichwa. Alipopasua kichwa, yule mtoto akakimbia, jamani, nimepigwa na jiwe. Akakimbia, amenipiga fulani huyu hapa. Basi dada yangu kutoka ndani anashangaa damu inatiririka mtoto kichwani, yule mtoto wa jirani, inabidi amchukue amkimbize hospitali Igawilo. Kaenda kumtibu. Alipokuwa hospitali huko akampigia simu ambapo ni shemeji yetu sasa. Bwana Mwandila, mtoto wako alikuwa anapiga paka. Bahati mbaya amempiga mtoto wa watu hapa nyumbani. Kwa hiyo naye na mtoto wa watu hospitali. Akajaribu shemeji, huyu mtoto mbona nimkataza utundu? Basi ndivyo tokea bahati mbaya ndio hiyo. Na mtoto wa watu hospitali, sio muda mrefu narudi. Basi akawa anarudi, anafika pale nyumbani shemeji na dada akawa anafika na mtoto wa watu nyumbani pale. Akaanza kumuuliza nani mtoto wewe Gwamaka, mbona nikukataza ku nani ku utundu kama huo, kwa nini baba samani? Babaka akamfokea. Alimfokea sasa, baba nimekosa samani. Basi kwa kuwalizisha wale wazazi, shemeji sio akachukua kafimbo, alimpiga na fimbo mbili. Mtoto hasira akakaa na babake pale nje, akaongea akaongea, akamwangalia vibaya, akanyanyuka akaingia kwenye chumba chake. Kile chumba kilikuwa ni chumba na kina chumba chake kina chomo humo ndani. Basi wamekaa, huyu mtoto mbona katoka ameingia mle ndani hatoki? Akamtuma mtoto muda wa kula, nenda kamwamshe nani kakako. Kwenda kwa ita ita kimya, ita ita kimya. Akaenda shemeji kwa sauti yake, "Hey, amka we." Kimya. Kamwamsha kimya. Akachanganyikiwa shemeji. Akarudi kwa dada, we dada, je, huyu mtoto ameanza kuwa na mapepo yake tena nini?
Rudi nyuma kidogo sana.
Naomba tuende tukabomoe mlango. Maana tunamuita aitiki. Kwa nini? Wakaenda paka kanyaga mlango. Fika kitandani kwake hamna mtu. Kuingia chumbani kwake, shanga mtu ananing'inia juu, amesimamia ndoo ile ya chooni ile, kamwaga maji, amejitundika na kamba ya nani? Kamba ya viatu. Amekufa. Ndio kwa historia.